Naona clip moja hivi wakati wanasafiri Ally Kamwe alikuwa na mtania tania Zimbwe hivi.
Mm.
Mimi nadhani moja kati ya mchezaji ambaye anajihisi vizuri au anajisikia vizuri ni Mohamed Hussein.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unadhani vipi?
Kwa sababu gani? Kwanza nikusikize wewe, kwa sababu gani? Yaani kwa sababu ana anajisikiaje vizuri?
Sasa adui yako simwombee njaa, japo wewe sio adui yake. Ila sehemu mara nyingi kibinadamu, sehemu uliotoka, nisikilize, sehemu uliotoka utaisifu timing yako kwamba sehemu niliyotoka haikuwa ikifanya vizuri, kwa hiyo nika move kwenda sehemu nyingine, na ile sehemu nyingine ukifika inaendelea kufanya vizuri, wewe mwenyewe utajiona umefanya uamuzi sahihi kuliko ungebakia ile sehemu wakati mkiendelea kubumba bumba.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema moja kati ya mchezaji ambaye anajisikia vizuri na anafarijika juu ya maamuzi ambayo pia amechukua ni Mohamed Hussein Zimbwe. Sawa sawa?
Mm.
Wewe unaona vipi?
Yeah, of course kwenye hicho ambacho umekieleza ni kweli, hata mimi niko hivyo. Yaani nikitoka sehemu alafu nikaona ile sehemu inayumba, mimi huwa nafurahi. Huwa nafurahi.
Hata kwa ex wako uongo.
Eh? Kwa ex wangu.
Apate shida.
Sasa si ametoka kwenye raha mwenyewe, ameenda huko akipata shida mimi sinafurahi. Yani ukitoka sehemu tu, ukitoka alimradi, yani labda wewe umetoka sasa jamani kwa amani kwamba jamani hapa tumemalizana na nini naenda. Unaweza ukasononeka. Lakini kama mmemalizana kwa mbigwa mbigwa kama ile ya Mohamed Hussein na Simba ile, lazima tufurahie Simba kufanya vibaya. Kwa hiyo inawezekana kweli Mohamed Hussein anafurahia Simba kufanya vibaya, inawezekana. Lakini sasa tujui moyoni mwake yeye anawaza nini. Pengine tunachokiwaza sisi sio yeye ambacho anakiwaza. Lakini yani hayo mapenzi yake na Simba unajua yametokana na yeye kucheza Simba muda mrefu. Na Simba ndio timu ambayo amepata mafanikio makubwa. Lakini Simba sio timu iliyomkuza kwamba labda imemtengeneza yeye. Yaani Simba imemtengeneza kwa kumpa experience na vitu vingi kavifanya, kavipata akiwa pale kwenye mpira. Kwa mfano tuzo ya MVP kaipata akiwa pale, akiwa na klabu ya Simba. So atajivunia mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwenye klabu ya Simba. Lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walisha haso sana tangu kabla huko nyuma, tangu kabla hajajiunga na klabu ya Simba. Ukumbuke huyu alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza timu moja ilikuwa inaitwa Rangers ya pale Magomeni pale. Baadaye akaenda Azam FC pale kwenye timu za vijana, akacheza cheza timu za vijana. Baadaye akaona mambo hayapo poa sana, akaondoka zake Kagera, akaenda Kagera Sugar. Amecheza Kagera Sugar pale, baadaye amesajiliwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo amekuja Simba kipindi ambacho kwanza Simba yenyewe inapitia kipindi kigumu, lakini wakati ule anakuja Simba alikuwa beki wa kushoto wa Simba Issa Rashid Baba Ubaya akapata majeraha. Pata majeraha muda mrefu kidogo ndo akapata upenyo wa kupenya. Kwa bahati amekuja Issa Rashid Baba Ubaya amepata majeraha mwishoni, yani msimu unataka kuanza. Kwa hiyo hakuna room ya kuingiza mchezaji mwingine mpya. Kwa hiyo ikawa advantage kwake, amekiwasha, amecheza, amejihakikishia nafasi mpaka leo yuko Yanga, ana enjoy.
Sawa sawa. Wakati tunakwenda mapumziko, tukirejea hapa tutarejea na Simba kidogo, baada ya kuona reaction ya mashabiki kwa kile ambacho kimetokea kwa kocha Dimitar Pantev. Lakini pia katika moja kati ya mahojiano ambayo alikuwa akifanya kocha, ilisikika kauli ikisema, jamani, huyu sio kocha, kwani hamumfahamu kocha mkuu? Sio kocha. Fahamu kocha mkuu
Sasa nilikuwa nani?
ni Clifford Mario Ndimbo wa TFF.
Afisa habari wa TFF.
Lakini pia mashabiki wa Simba wengi washaanza kupata hofu juu ya uwezo wa meneja. Hey, hofu kubwa. Huyu meneja kweli atatuvusha sisi.
Naomba kwanza nirejee kwenye kauli ya
Haya, twende mapumziko kwanza.